Kama jinsi mwongoza watalii mkuu wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan alivyoonyesha mfano kwa kuandaa ile filamu ya Royal Tour. Yeye ndo anatuongoza sisi na kila Mtanzania anatakiwa achukue jukumu la kuhakikisha kwamba anaitangaza Tanzania kuwa balozi wa utalii wa Tanzania kwa kila Mtanzania kwa nafasi yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama Watanzania lazima tuhakikishe kwamba tuna vienzi vituo utalii wetu, tunaenzi vituo vyetu vya utalii, sio tu kwa kuchochea utalii wa ndani, lakini vile vile tunavyokwenda katika vituo vya utalii tunapiga picha. Siku hizi tuna mitandao ya kijamii, tuna Instagram, tuna X, tuna Facebook. Tunavyopost vitu hivyo vinaonekana duniani kote. Mimi nataka linapokuja kwenye swala la utalii wa ndani, tunapozindua msimu wa nne wa Twenzetu Kileleni, mimi nikiwa mdau nimepanda mara tatu. Mwaka jana tusikuweza kupanda kutokana na majukumu, lakini nataka tu inapofika kipindi hiki tuwe kama vile sisi Wachaga tunapofika wakati wa Christmas tunarudi nyumbani. Nataka kila Mtanzania inapofika katika tarehe za kuadhimisha uhuru wetu, basi idadi kubwa sana ya Watanzania iwe na ijenge utamaduni wa kuja kupanda mlima kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 9, tuongozane na kuweza kupanda mlima. Sio tu kwamba tunajifunza mengi sana, unapopanda mlima unajifunza mambo mengi sana, lakini vile vile unachochea utalii wa ndani. Utalii wa ndani una umuhimu wake. Sisi tukijenga huo utamaduni, ina maana tutarithisha na vizazi vijavyo. Kwa hiyo tuna utalii wetu unakuwa kwenye mikono salama. Na kitu tunachosema hivi karibuni tumemwona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha amevunja rekodi ya Land Rover, na mimi nasema kwamba na sisi tujipe changamoto na siku moja na sisi tuvunje rekodi ya Watanzania kupanda mlima Kilimanjaro. Siku moja tujitokeze kwa wingi sana kama itawezekana msimu huu wa nne. Lakini idadi kubwa sana ya Watanzania ipande mlima na sisi tuingie kwenye vitabu vya rekodi. Kwa hiyo hili linalofanyika hapa ni swala kubwa sana, swala la msingi, na niseme tu kama nilivyodokeza hapo awali kwamba guide mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan alivyotuongoza, lakini kinachofanyika hapa tunakiona kwamba ni ushirikiano kati ya Zara Tours Adventure na TANAPA na KINAPA, na hili ndio miongoni mwa mambo ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anapigia mstari na kuhakikisha kwamba yanafanyika ni ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta za umma. Inaitwa PPP, Private Public Partnership. Hiyo ndio njia ambayo dunia inakwenda kwa sasa hivi.
Asante, naitwa Zainab Ansel, mkurugenzi wa Zara Tanzania Adventure, wengi wananiita Mama Zara. Twenzetu Kileleni tumeifanya kwa miaka mingi, lakini kwa mwaka huu tunajitahidi tuweze kufanya msimu mwingine ambao tunategemea kufanya, watu watafika tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 wataanza kupanda mlimani na tarehe 9 ndio tutaweka bendera yetu ya uhuru kule. Kwa hiyo ningependa kuwaambia Watanzania wote karibuni tuweze kwenda mlimani kwa ajili ya Twenzetu Kileleni. Bei ni 1,550,000 ambayo inakubaliana na malazi na equipment na kupanda mlima kwenda na kurudi. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa Watanzania wote, jamani, karibuni tuweze kupanda mlima wa Kilimanjaro, Twenzetu Kileleni. Ni kitu ambacho ni tunajaribu kutangaza utalii wa ndani ili Watanzania nao tuweze kujivunia tulichokuwa nacho. Unaendelea vizuri kusema kweli, tunamshukuru mama rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutangaza ile ni Royal Tour ambayo imeweza kuwajulisha watu wengi wa nje, imehamasisha wengi na pia kwa Watanzania. Kwa hiyo tuna utalii wa ndani ni muhimu sana kusukuma. Tunajaribu kusema kwamba Watanzania tuweze kupanda mlima wa Kilimanjaro ili waweze kujivunia tulichokuwa nacho. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wote, na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kuwaeleza watu na kuweza kuwaambia watu kwa ajili ya Twenzetu Kileleni ili tuweze kukutana tena Disemba. Imeongezeka sana sasa hivi, pia tunapata watalii wengi kwenda Serengeti na mlima wa Kilimanjaro, wengi wanakuja, lakini hii Disemba ni special kwa ajili ya Watanzania wote tuweze kushirikiana pamoja kupanda mlima wa Kilimanjaro. Wengi pia wameanza kupenda na kuweza kuja, na pia kwa sasa hivi tunataka pia kuhamasisha kina dada, kina mama tuweze kupanda mlima wa Kilimanjaro.
Uhamiaji Grace Malagila na ni naibu afisa uhamiaji mkoa hapa Kilimanjaro. Nianze kwa kushukuru kwa kupata fursa hii ya kuweza kufika hapa siku ya kampeni ya Twende Zetu Mlimani Kileleni. Sisi kama uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro, nikiwa nimemwakilisha afisa uhamiaji mkoa, Tunapenda kuwapongeza sana kampuni ya Tour Zara ambao wamekuwa ni miongoni mwa wadau wakubwa ambao wanashughulika na hili jambo kwa kiasi kikubwa sana katika kutangaza mlima wetu wa Kilimanjaro. Sisi kama idara ya uhamiaji mkoa tunaahidi kushirikiana katika kutangaza huu mlima katika ulimwengu ili uweze kufahamika, kwa sababu ni sehemu mojawapo ya kivutio kikubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Pia napenda nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa ni kiongozi ambaye amekuwa ni wa kwanza katika kutangaza huu mlima kupitia ile filamu yake ya Royal Tour ambayo imeleta mafanikio makubwa sana ya wageni kuweza kuufahamu mlima na kuweza kutembelea katika nchi yetu.
Ni John Manyonyi, ni mhifadhi daraja la kwanza, niko hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Ni kampeni ya Twende Zetu Kileleni msimu wa 4 2024. Bali na kampeni hii, bali na kuhamasisha utalii, tumekuja na kampeni nyingine tunasema stawisha uoto wa asili, okoa barafu ya mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo lengo la hifadhi ya taifa Kilimanjaro sio tu kuhamasisha utalii. Ndugu zetu WAZARA wamekuwa wametusaidia sana kuhamasisha utalii, lakini sisi tumekuja na kitu kingine zaidi ya hapo, ni kwamba tuhifadhi mazingira yetu yaweze kutusaidia na sisi. Ndio maana tunasema imarisha uoto wa asili, okoa barafu ya